Nisaidie kuniletea watu wa namna hiyo hapa.
Let's all work together.
Hebu naomba tushirikiane tufanye kazi kwa pamoja.
This morning I woke up, I was thinking about a simple story
Unajua, asubuhi ya leo niliamka nikawa nawaza tu habari za kawaida tu.
about a little boy standing on the seashore of the Indian Ocean.
Nilikuwa nawaza kijana mmoja mdogo aliyekuwa amekaa katika ufuo wa hii bahari ya India.
Must have been in Bagamoyo or Tanga or something.
Inawezekana labda ni Bagamoyo au Tanga huko,
And there was a lot of these starfishes that had come up on the beach during the night.
na kulikuwa na tayari ya watu ambao wanashughulika na masuala ya uvuvi walikuwa wamekuja katika ile eneo la jioni,
They were drying in the sun and they were dying.
na walikuwa wako katika maeneo hayo na wanataka kutoa msaada kwa mtu ambaye alikuwa amekata tamaa.
So he tried to save them.
Sasa wakawa wanajaribu kumsaidia.
So he started throwing them back out into the water.
Sasa wakati wanamsaidia, wakawa wanarusha kule ndani ya maji,
Several adults were laughing at him and saying, "What are you doing?"
na hata watu wazima wakawa wanamcheka,
Especially one man said to him, "This doesn't matter.
na watu wazima wakawa wanamcheka, na mtu mmoja akasema, bwana, hii haisaidii.
Even if you save 1,000, there's still 10,000 of them that will die."
Hata kama ukiwasaidia watu 1,000, maanake bado kuna 10,000 watakufa.
The boy said a very wise thing
Na yule kijana mdogo akasema neno la busara, na ile busara ikawanyamazisha wale watu wote wazima.
that silenced all the adults. He held out one of the starfishes in his hand,
Akachukua samaki mmoja mkononi mwake,
and it says it matters to him.
akasema, hii kwa kweli inategemeana na yenyewe sasa,
Even if it doesn't matter to those that die, it matters to him.
na hata kama hawawezi kuona inafaa, lakini hii ni ya muhimu zaidi kwako.
And 30 plus years ago, I would have been an addict standing there at the road.
Unajua, miaka karibia 30 sasa iliyopita, ningekuwa tu ni mmoja wa wale watu walioathirika na madawa ya kulevya wamesimama pale barabarani,
And this gospel festival would have mattered to me.
na kwa kweli wala hii ya kongamano na hii festival wala isingekuwa na maana katikati ya maisha, wala nisingepokea hiyo imani ndani ya moyo.
I would have received hope in my heart. I would have received faith in my heart. So hopefully what we have put up here will matter to someone.
Kwa hiyo mimi naamini kile tumekileta hapa kitakuwa ni cha muhimu kwa mtu mmoja,
Will matter to someone to turn their lives around,
na itakuwa jambo la muhimu kwa mtu fulani ili abadilishe maisha yake,
to start to live.
aanze kuishi.
When I was a non-believer, I didn't want to get married because who can trust women, I said.
Kwa sababu mimi hata hivyo nilipokuwa kabla sijaokoka, nilikuwa hata sitaki kuoa,
I didn't want to put children into this world because what world is this to put children into?
nisingependa hata kuoa, hata kuzaa. Nikawa nawaza hivi, nikizaa nitawaweka wapi watoto katika dunia ipi hii?
What is the point?
Ni jambo gani la muhimu?
Everything is corrupted.
Kwa sababu nilikuwa nikiangalia naona kila kitu kimeharibika, uovu ni mkubwa, kila mtu ni mbinafsi.
Everything is evil. Everyone is selfish. But when I heard about the real goodness,
Lakini niliposikia kwa habari ya uzuri wa wema,
goodness for goodness sake, love that comes from a pure heart, and I heard the gospel of Jesus.
ule upendo ambao ulikuwa unatokea kwenye moyo wa kweli, nikasikia injili ya Yesu.
I heard something that was not a political message.
Unajua, nikasikia ujumbe ambao haukuwa wa kisiasa.
I heard something that was not selfish.
Nilisikia kitu ambacho hakikuwa cha kibinafsi, na nikapokea tumaini kwenye moyo wangu, na nikatamani kuendelea kuishi.
And I received hope in my heart. And I wanted to live. I got married. I raised children.
Nikaoa, nikalea watoto,
I got the ambition to learn languages and go to other countries.
na nikapata shauku ya kujifunza lugha ya nchi mbalimbali.
So hopefully we will turn a lot of people's lives around.
Kwa hiyo mimi ninaamini tukio hili litabadilisha maisha yetu.
We are here to lift the name of Jesus high.
Sisi tuko hapa kuliinua jina la Yesu Kristo,
We hope tens of thousands will find hope in their hearts.
na tunaamini maelfu ya watu watapata tumaini katika mioyo yao,
We believe Jesus will confirm his word with a lot of signs and wonders.
na tunaamini Yesu atalithibitisha neno lake kwa ishara na miujiza na maajabu.
Everywhere we go, he confirms his word.
Na mara zote tunapoenda huko, Mungu analithibitisha neno lake.
Demons are coming out, sick are being healed.
Mapepo yanatoka na watu wanaponywa,
We believe Jesus is going to perform here.
na tunaamini Mungu Yesu anakwenda kufanya miujiza hiyo hapa.
I could talk a lot about the money we are going to spend here, the teams we're bringing here,
Najua naweza nikasema sana kwa habari ya pesa tunazoweza tunaenda kuzitumia hapa, vikosi mbalimbali tumevileta hapa na shughuli mbalimbali za kijamii tunazifanya hapa mbele.
about the social work we will do here. But that's not really the main purpose.
Lakini ujio wetu hapa hasa sio hilo, sio kusudi letu.
Let it be a secret to no one
Naomba iwe tu kama siri,
that without the positive message of Jesus,
lakini ile ujumbe wa Yesu Kristo, ule msamaha,
forgiveness, not a second chance, but a seventh chance.
Lakini sio tu nafasi ya pili, hata ile nafasi ya saba.
There is no hope for Mbeya. There is no hope for Tanzania.
Unajua hakuna tumaini jingine Mbeya, hakuna tumaini jingine Tanzania.
There will be a man standing under that tree there.
Kutakuwa na mtu mmoja amesimama pale chini ya mti,
He will not come to church
anaweza akawa haji kanisani
because he has failed with 3 marriages.
kwa sababu amepitia mazingira ya ndoa magumu na ameishi katika ndoa na ndoa yake imeshindikana zaidi ya ndoa tatu, na anajionea aibu kama yeye ni mwenye dhambi sana.
And he's too ashamed and he feels too much to be a sinner. But he will feel safe under that tree.
Lakini akiwa pale chini ya mti, nataka niwaambie, atajiona yuko salama,
And he will feel the love of Jesus.
na akiwa pale ataupata upendo wa Yesu.
I am so sorry
Najua labda niseme samahani sana.
that we were supposed to carry a message of grace and forgiveness and restoration have sometimes come across very Phariseeistic
Unajua niseme tu samahani, tulipaswa sisi tubebe ujumbe wa matumaini, ujumbe wa msamaha, lakini mara zote tunakuwa tunajikuta katika mazingira mabaya zaidi, mazingira ya unafiki, tukileta ujumbe ambao hauendani na mazingira ya watu hao.
and very hypocritical. But I promise before God here, and I vouch to all of you,
Lakini mimi nataka nimwahidi Mungu
that those that don't feel worthy
na ni ape mbele zenu,
and those that don't think they are righteous,
wale wote wanaojiona hawafai na kwamba hawana haki, hapa watakuwa na nafasi yao.
they will have a place here. And those that are not of our religion,
Na wote wale ambao si wa dini zetu
they can dance with us in this field.
wakija hapa watacheza pamoja na sisi, wanaweza wakaimba na sisi mahali hapa.
They can sing with us. I want to invite every Muslim.
Unajua sisi tunataka tualike Waislamu wote, tunataka Waislamu wawe ndio wageni wangu maalum.
You're my honor guests. I want to invite every Hindu businessman and businesswoman.
Nataka niwaalike Wahindi wote, wafanya biashara hawa wakija hapa
You're my honor. Every atheist, every agnostic,
watakuwa ndio wageni wangu maalum. Wote wasio na dini, wote nataka niwaalike.
you are my honor guests.
Nyie ndio wageni wangu rasmi maalum.
Come and try Jesus.
Njooni sasa mjaribishe ufalme wa Mungu.
Come and find out what the gospel is all about.
Njooni mjifunze na kuona nini injili imebeba.
Come and be embraced by his loving arms.
Njooni ili mkumbatiwe na mikono ya upendo wa Mungu.
Come and look into his eyes.
Njooni mtazame machoni pake.
See his nail-marked hands.
Hebu angalieni alama ya misumari kwenye mikono yake, na mpokee msamaha na pumziko na neema.
And receive forgiveness, restoration, grace. We believe a lot of tears are going to be wiped off faces.
Najua machozi yatafutwa kwenye nyuso zetu.
We believe a lot of people will be hugged on this field.
Tunaamini watu wengi watatekwa mioyo yao mahali hapa,
We believe it's going to be a birthplace to the kingdom of God.
na tunaamini hapa patakuwa ni mahali ambapo watu wanazaliwa katika ufalme wa Mungu.
So let's do this together.
Sasa naombeni ndugu zangu tuyafanye haya mambo yote kwa pamoja.
Let's say tuko pamoja, pamoja inapendeza, Mbeya kwa Yesu, Tanzania kwa Yesu.
Hebu tuseme wote tuko pamoja. Pamoja inapendeza. Mbeya kwa Yesu. Tanzania for Jesus.
Let's do this together.
Na tunaweza tukafanya.
Now I will open up the questions.
Sasa baada ya kusema mambo haya naweza nikafungue.
And feel free to pop the questions to anyone in my team,
Na nataka sasa niwape nafasi ya kuuliza maswali.
and we will try to answer.